Kwa hiyo sasa ipo miujiza ya majini. Sawa?
Sawa.
Leo nakupa somo kidogo.
Sawa, haina shida. Tuzetu.
Kuna majini na mashetani.
Okay.
Tofautisha hapo.
Sawa.
Kuna majini,
Na mashetani.
umeelewa vizuri?
Sawa.
Kuna majini.
Na mashetani.
Sasa kuna watu wajinga hawajui, wao wanajua kila kitu ni ushetani. Sio kweli.
Okay.
Haya, shetani ni nani? Umeona sisi watu
Ndio.
tuko watu wema na watu ule ubaya ndo unaitwa ushetani.
Wabaya. Okay.
Huyu bwana huyu ana vitendo vya kishetani lakini ni mtu.
Okay.
Shaitani ni jini lakini aliyomuasi Mungu.
Okay.
Wewe bwana umeelewa vizuri?
Ndio.
Kwa hiyo hapa watu wajinga wakwambia hayo majini ni mapepo tu. Mungu hawezi kuumba watu wote wabaya watupu. Sio kweli.
Okay.
Yaani Mungu sisi katuumba wema, ubaya tunajitia
Wenyewe.
Kwa hiyo ukifanya vitendo vibaya mtu unakuwa shetani. Vitendo vibaya unavijua, sivitaji hapa kwenye kamera.
Navijua mojawapo kuzini, pombe,
Acha hicho, acha hicho.
wivu, kudhurumu.
Acha hicho.
Hata hicho.
Hakuna kitendo kibaya cha kishetani kama kuingilia na kinyume, mwanamume kuingia nyuma, kumuingilia mkeo nyume.
Ndio.
Ule ni ushetani piwa kabisa, ushakuwa shetani.
Okay.
Japo sasa hivi ndo mambo yanayopambwa na watu wa dunia ni ushetani, hakuna.
Okay.
Unajua shetani ana renki, yani ana mwisho wa kufika. Kuna madhambi ukizidi hata yule shetani anasema mimi huko tena bwana sifiki. Moja, kuingilia kinyume.
Okay.
Sawa? Wewe ushakuwa shetani lakini ni mtu. Basi na majini wako vile vile.
Kuingilia kinyume mkeo. Na wale wanaoingilia kinyume wao kwa wanaume kwa wanaume.
Shetani kabisa. Ule ndo ushetani hakuna.
Okay.
Ukimsikia mtu anaingilia, mimi nawashangaa sana. Umeona serikali yetu hii?
Ndio.
Sisemi vibaya, lakini ilitakiwa ifanye hivi. Wale mashoga wale wasilaumiwe.
Ndio. Okay.
Watafutwa hawa wale mashoga kwani wanajiingilia wenyewe?
Anaingilia dume kabisa yenye nguvu.
Hawa wanaoingilia wako wapi?
Okay.
Sawa? Angekamatwa mtu mmoja mwenye tabia ile ya kuingilia kile angepigwa risasi hadharani. Unafikiri wale mashoga angekuwepo?
Hapana.
Pigwa chuma hadharani, kaya kufa hapo hapo. Shetani anatafutwa mwingine shoga, anawekwa uwanja wa Taifa pale, anapigwa chuma.
Kwa sababu wale waingiliaji wana shida gani? Kama si wana uwezo kila kitu kipo sawa.
Sasa yule ni shetani lakini mtu.
Okay.
Nakupa somo kidogo.
Ndio.
Mwenye tabia ya kuingilia kinyume nyume akifa, watu leo ingekuwa inaruhusu hiyo.
Ndio.
Mtu akishakufa mwenye tabia ya kuingilia kinyume, baada ya masaa matatu akafukua hayupo, kwa mujibu wa Mungu anasema.
Ndio. Okay.
Kashachukuliwa pale kaburini na wale malaika wanaofanya adhabu ya makaburi, kapelekwa katika wale watu waliokuwa wakifanya vitendo vya kaumu Lutu.
Komriti ni vitendo gani?
Kaumu Lutu. Si wale waliokuwa wakifanya vitendo vya kaumu Lutu, wa Sodoma.
Okay.
Ndio inaitwa kaumu Lutu, watu wa Lutu.
Watu wa, okay, wanabiruti.
Wale.
Okay.
Mtu yoyote mwenye tabia ya kuingilia kinyume akifa, baada ya masaa matatu akafukue hayupo.
Ina maana wale walichukuliwa moja kwa moja.
Wame wako motoni wale.
Okay, uliwashwa moto hapa hapa.
Sawa?
Okay, sawa, nimekumbuka kweli.
Umeelewa vizuri?
Ndio.
Mfanyaji anakuwa shetani piwa kabisa, kashaiva, lakini mtu.
Okay.
Sasa kwa kuwa ushakuwa na shetani, utapata hela, utajenga mibaa, utafanya hii, utapata mihela kwa sababu ushakuwa na nani?
Na shetani.
Lakini yule ni mtu na majini wako hivyo hivyo.
Okay.
Sawa? Sasa si akili, hii ni mapepo. Sio kweli.
Okay.
Kwa hiyo kuna majini na mashetani. Sio kila jini mbaya. Kwani duniani kila mtu mbaya?
Hapana.
Mimi nawaambiaga watu na hapa nasema Mungu alivyotuumba sisi ndo amewaumba majini. Yaani majini wameanzwa kuumbwa kuliko si kabla sisi. Hii dunia unavyoiona wametawala majini miaka mingi afu ndo tukaumbwa sisi.
Okay.
Sawa bwana?
Okay.
Kwa hiyo kuna majini wema na kuna mashetani wabaya. Mashetani wabaya ndo wale unaota unaingiliwa, unaota unapaa.
Okay.
Mtu ukimwona anaota anapaa, ana shetani. Wewe mwanadamu mbawa una kinachokufanya upae nini?
Okay.
Sawa? Unaota akina mama wengi wanaota wanazaa.
Aliyakuwa mimba hawana, yule shetani kashawatia mimba.
Okay.
Na kweli anazaa kweli, maana yake jini anamuingilia mwanadamu akiingiza zile mbegu. Sawa?
Ndio.
Akiota anazaa mtoto wa jini yule ananyonya siku 7.
Okay.
Sasa kwa mwanamke mwingine mimba zinaharibika, yule shetani akitia zile mbegu zake za mwanadamu akiingiza zinaungua.
Okay.
Sawa sawa vizuri. Sasa yule shetani yule anafanya uchafu na kiumbe ambaye hakuruhusiwa.
Sawa sawa.
Lakini miujiza ya majini ni hii. Kwanza majini, jini anaweza kugeuka hii kamera yako.
Okay.
Sawa, ndivyo alivyoumbwa na Mungu. Ana umeona hiyo taa?
Anageuka chochote. Ndio.
Natoa siri leo kidogo.
Ndio.
Ndio maana sisi tunafanya dua sehemu yoyote mtu alipo, ila awe na imani.
Okay.
Qur'ani ilivyo, ukisema Bismillahirrahmanirrahim, Mungu kashaisikia huko aliko. Sasa itashindwa kwenda Japani?
Ah, inafika.
Umeelewa vizuri?
Ndio.
Bismillahirrahmanirrahim, mtu anatembea juu ya bahari na washatembea sana. Sawa eh?
Sawa sawa.
Jini alivyoumbwa na Mungu anaweza kugeuka kamera, anaweza kugeuka pasi, anaweza kugeuka mti. Jini aliyeumbwa na Mungu ana uwezo wa kutoka hapa kwenda China na kurudi ndani ya dakika moja.
Okay.
Umepaelewa vizuri?
Sawa sawa.
Huo ni muujiza wa jini.
Kweli.
Lakini miujiza hiyo majini wamepata wapi? Wamepewa na Mungu.
Okay.
Sawa sawa vizuri.
Sawa.
Sasa ukiwa unasoma majini wote duniani wema, ukiacha mashetani, majini wote duniani wanapenda isomwe Qur'ani, kwa sababu majini na wao wanamtegemea nani?
Mwenyezi Mungu.
Kwa hiyo inaposomwa maneno ya Mungu na wao wanapata nguvu. Sasa hapa ndo kuna njia hapa, sizisemi njia hapa, namna ya kuwaita watume, hii njia nyingine hawawezi watu wote, lakini mashekhe wengi hapa Tanzania wanaweza.
Kwamba mashehe wengi wanaweza kuwaita majini.
Ila sisi tunachoshindiwa hawajulikani.
Okay.
Sawa eh? Na hii kwa sababu ilmu ni siri na majini ni siri shekhe. Lakini wanawaita, wanaongea nao. Yupo shekhe mmoja simtaji, alioa jini kabisa.
Mke.
Na sisi tuliwahi kwenda kwake, almarhumu sasa hivi ameshakufa huyo mzee.
Okay.
Alioa, tulikuwa tunakwenda mwezi wa Ramadhani 10 la mwisho.
Jini.
Siku hiyo tunakwenda, alikuwa anatufundisha Suratul Yasin na tafsiri yake ile. Tunasoma katika Qur'an, kuna sura inaitwa Suratul Yasin tunasoma.
Ndio.
Basi saa 11 walikuja mama kama wanne hivi. Walipaki gari huko Prado mpya, kipindi kile zinaingia.
Ndio.
Basi vikaingia viroba vya mchele, ngano, na ila hawaongei, wanang'aa kweli kweli, wazuri kweli. Wakaingia mule, akafanyeje na nini. Walipomaliza hapo wakaweka ile karatasi ilikuwa inang'aa hivi kitita, yani kibox hivi, sawa sawa, kimesakafiwa kama gold hivi.
Ndio.
Akaondoka, akabaki mmoja. Tukamaliza kusoma pale, jua likazama, tukaswali, tukafuturu. Tulipomaliza tukatuondoka, akatupa pesa yule shekhe. Jamani, inshallah nendeni na kushukuruni. Lakini jamani, wale walioingia mnawajua? Sema hatuwajua. Sema wale majini walileta vyakula. Vyakula vimeisha humu ndani.
Okay.
Na mule ndani walikuwa wanafunzi wanakaa pale wanasoma kama 20 hivi kwa shekhe.
Okay.
Sawa? Na yule shekhe alikuwa ana wake wanne. Nyumba zake zimeambatana ambatana hivi, lakini ile ndo nyumba kubwa. Asema hawa majini wameleta vyakula na nini, hiyo ngano, hii pesa. Na huyo aloingia ndani huko mke wangu huyo jini huyo. Sawa eh?
Okay.
Umepaelewa vizuri hapo?
Hapo nimepaelewa.
Kwa hiyo majini tumepishana nao. Sisi wanatuona sana. Sisi wao wanatuona, sisi hatuwaoni. Ila mpaka kumuona jini uwe mwamba.
Okay.
Sawa eh?
Ndio.
Uwe usiwe mtu hivi hivi.
Mwamba.
Sasa hapo ndo kwenye usiri. Mashehe haturuhusiwi kusema kwamba ukitaka kumuona ufanye hivi. Ah, no. Ila mimi ukinifata hasa nitakwambia nipe pesa nikuelekeze.
Kweli kabisa kwamba inafanyika kitu na jini unamwona.
Sisiri sasa ndio.
Okay.
Kwa sababu jini katika maumbile kakaa sana masaa 3 au 4.
Okay.
Sasa hapa sijajua, mimi sina elimu kubwa, sijui sana.
Ndio.
Ila mashehe wengi wenye elimu kubwa wanajua.
Sawa eh? Nitoe faida kidogo.
Ndio.
Wewe mwandishi, kama una mkeo alafu mkeo yuko mbali, labda yuko Japani, kurudi hataki,
Ndio. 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 Ndio.
mimi nitakwambia anarudi kwa uwezo wa Mungu.
Okay.
Mapema kabisa anarudi.
Okay.
Nakueleza hapo muujiza ya Allah hiyo.
Okay.
Wewe utaniuliza anarudi vipi? Sawa.
Ndio.
Mimi nitakwambia nipe pesa nikurudishie mkeo kwa uwezo wa nani?
Okay. Wa Mwenyezi Mungu.
Sasa mimi nitasoma Qur'ani. Kuna sura katika Qur'ani inaitwa Wasamai Watariqi. Sura hiyo sihitaji idadi yake na inasomwa kama ilivyo, lakini siisemi idadi yake, ni siri.
Okay.
Sasa hiyo ilmu ni siri kaka, ndio maana watu wanatakiwa wakasome.
Okay.
Sawa eh?
Sawa.
Tukasome. Hata mimi sina, sijui, lakini ninajua kidogo tu na sijafika kokote.
Okay.
Sawa eh?
Okay.
Kuna jini mmoja anaitwa Salsal Akmash Lashi, na kutajia leo jina la jini mmoja kati majina aliyoumbwa na Mungu.
Okay.
Anaitwa Salsal Akmash Lashi. Hilo ni jina lake lote. Anaitwa mara 1991.
Okay.
Majini wana vyakula vyao. Sisi hatuwezi kula. Moja, jini huyu anakuja kwa majani ya mchikichi. Wewe unataka nikutajie mambo leo na leo unanichimba na kati sitaki kusema.
Ndio, nataka nijue. Ndio.
Hiyo ni miujiza, maana tunazungumzia sawa eh?
Miujiza. Ndio.
Jini huyu anakula nini?
Majani ya michikichi.
Ya mchikichi mabichi.
Okay.
Sasa si siri hiyo? Sasa si unaona sasa nakoendea huko, hiyo tena siri.
Ndio.
Unasoma hiyo Qur'ani, lakini kuna saa maalum, sio kila muda, sitaji nayo.
Okay. Sawa.
Wewe unaniambia tu mke wangu mimi anaitwa Fatuma.
Okay.
Wewe na sasa siku hiyo nataka we uwepo.
Okay.
Hata kama haupo, labda ndo kama mfano ndo unanipa kazi, wewe uko China, mkeo yuko huko Tanzania, unataka aende kule.
Okay. Ndio.
Sio mpaka wengine wako mbali, wako nchi za nje hawana hela shehe. Sio kila mtu anaokaa nje ana hela.
Okay. Sawa sawa.
Mimi nimeamini hilo.
Okay.
Umeona sasa hapa ndo utasikia mtu kwako yuko Marekani anabariki mabilioni hela. Yule naye ana shida, anacho kidogo.
Ndio.
Hapo sasa ndo panatumika ubinadamu.
Okay.
Naona eh? Tuma pesa, inatumwa pesa. Sawa sawa. Hayupo mimi jina lake si Fatuma eh. Tunasoma hiyo Qur'ani kwa idadi ile.
Ndio.
Alafu namuita huyu jini. Namuita mara 1000 mia ngapi?
1991.
Umekalili. Anaitwa hilo jina. Yuko mzee wangu mmoja alikuwa anasoma, alikuwa anatumia, analinyosha lile jina.
Okay.
Kwa hiyo ukishakuwa unasoma huku unachoma hayo majani ya mchikichi. Kama itakuwa ndo neno la, sijui kama itafika.
Okay.
Anakuja kwa maumbile ya paka.
Okay.
Sawa?
Anatokea au anakuja?
Ghafla tu.
Okay.
Ndio maana watu wengi sasa mambo haya hawawezi.
Okay.
Sawa? Sasa hapo ni siri. Anakutisha. Lakini ndivyo alivyo. Akija anatokea kwa maumbile hayo. Na akishafika baadaye ndo anakuja katika umbile zuri la kibinadamu.
Okay.
Bwana wewe, kwa idhini ya Mungu na baraka za Mtume, tumesoma Qur'ani.
Ndio.
Wewe Mungu kakupa muujiza, una uwezo wa kwenda kokote. Kuna mtu anaitwa Fatima yuko Japani, haraka kwa idhini ya Mungu mrudishe hapa.
Okay.
Sasa yule ambebi, anaenda kumtia mapenzi, anamkumbuka mumewe, waliokuwa wakifanya hivi, anapanda ndege.
Okay. Okay.
Sawa sawa.
Ndio.
Tayari kasha wewe peleka shukurani. Bwana Mwenyezi Mungu, mimi nashukuru, dua imesomwa, viumbe wamefanya jambo, kwa idhini yako Mungu mimi natoa sadaka.
Okay.
Sasa mwingine akishaudishiwa ndo anaingia mitini. Ndio maana mwingine kwa bwana sifanyi, nipe milioni 10, kwa sababu watu tulikuwa tunatanguliza wema, wale watu wenyewe wanaofanya wema sasa hivi na wao wakimaliza wanaingia mitini. Kwa hiyo miujiza ipo.
Okay. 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 Sawa kabisa. Lakini hapa tulikuwa tunaongelea muujiza Miujiza mingi tumeongelea, tukaongelea muujiza wa majini, kwa mfano huo wa kumuita mtu ambaye yupo mbali. Kuna miujiza mingine tunasikiaga mtu anapewa pesa. Hii jambo linashangazaga sana kwa sababu kwa mfano unaweza ukaniambia shehe hapa bwana, kuna jini anatoa pesa, lakini nakuona shehe huna hela na wewe una uwezo wa kumuita hiyo jini. Hii huwa inatushangaza kidogo, inawezekanaje? Wezekanaje? Ni kama yale maneno tunaongelea ya utani ya kawaida ya kwamba unaenda kwa mganga akupe utajiri wakati yeye mwenyewe maskini. Kuna mfano huu hapo.
Sawa. Hapo kuna mambo makubwa mawili.
Ndio.
Allah alivyo, Mwenyezi Mungu aliumba kila kitu, ampi mtu vyote.
Ndio. Okay.
Sawa?
Ndio.
Ampi mtu.
Vyote.
Wanawake wengi sasa hivi wanalalamika, samahani naingia hapo kidogo.
Ndio.
Kampata mwanamume ana pesa, nguvu hana.
Okay, yes.
Sawa sawa.
Ndio.
Kampata mtu mwenye pesa lakini tendo lile miezi 6 anapata siku moja.
Nguvu ana. Okay.
Yule ndivyo alivyoumbwa na Mungu. Na Mungu katika kuumba hizi tabaka watu tujue yule Allah ana uwezo wa kufanya chochote. Kamuumba Bwana Yesu ana baba lakini mama anaye.
Ndio.
Sawa sawa eh?
Ndio.
Kwa hiyo hivyo ndivyo inavyotokea. Kampa muujiza Nabii Musa wa kuongea na Mungu, mwingine akumpa.
Ndio.
Kwani manabii wengi wengine si walikuwa wana fimbo? Hata Yesu si alikuwa na fimbo?
Ndio.
Lakini Musa kapewa fimbo, ukipiga bahari yaani hata sisi sasa sisi mwanamume mwingine anapewa nguvu tu, shilingi 10 ana, ila akipanda kwenye jukwaa kucha.
Inagawanyika. Ndio. Okay.
Sawa sawa eh? Kwa hiyo mambo haya ndivyo Mungu alivyo. Allah anaweza kukupa ilmu ya kutibu, lakini unapokaa wewe sehemu yako kama zizi la mbuzi. Yaani Mungu hawezi kukupa mali, ufalume, ilmu, mimambo, pesa. Sasa utafanyaje mambo hayo?
Kweli.
Kinachotakiwa wewe uwe na muujiza alokuwa ana afate kwako upate hela.
Inawezekana kwa sababu kwa mfano nimefikiria hapa una mali hizo, una mabiashara yako, alafu unatakiwa usome labda Qur'ani mara 999.
Sasa basi natoa mfano. Kwanza umetaja habari ya jini kumiliki pesa eh?
Ndio.
Mtu anataka pesa.
Ndio.
Share yale mambo yako kabisa.
Okay.
Ila katika mlango huu wengi waongo.
Tena. Hata hapo napo bado kuna waongo kumbe. Okay.
Wengi haya.
Waongo.
Majini wowote wanaomiliki pesa. Kwanza unajua mali zote za Mungu, unajua hilo.
Ndio.
Sawa?
Ndio.
Nikutolee mimi nadhani unanielewa, mimi natoa mifano ambayo ipo.
Okay.
Unajua hii ardhi ya nani?
Ya Mwenyezi Mungu mwenyewe.
Ya nani?
Mwenyezi Mungu.
Wewe unaweza ukakata kipande tu hivi hivi kama, lakini sasa hivi ardhi inamilikiwa na nani?
Sisi ndo tunasemaga mara ya serikali tunasema inamiliki, muda sehemu zingine wanamiliki watu binafsi binafsi.
Haya, jenga basi na kwenda serikali kama hujapigwa risasi.
Kweli.
Ardhi kwa mujibu wa Tanzania, ardhi mali ya nani?
Serikali.
Lakini serikali yeye sikaikuta hii.
Ndio.
Kwa nini anasema ya kwake?
Labda kwa sababu anailinda yeye.
Ndo maana yake hiyo.
Okay.
Sawa?
Ndio.
Mali zote za Mungu lakini zinawatawala.
Okay.
Sio ushirikina. Watu ndio tunasemaga watu wasome, wajinga wapo.
Okay.
Sawa eh?
Ndio.
Anga hii ya nani?
La Mwenyezi Mungu.
Lakini serikali wanasema ya nani?
Watakwambia wewe Tanzania, mwingine anakuambia sasa wewe fulani sitaki kutumia anga langu.
Lakini yeye kazaliwa sikaikuta kwa sababu yeye ndo mtawala.
Ndio.
Kwa hiyo na majini wako hivyo hivyo, mali za Mungu lakini wao ndo watawala.
Okay.
Uchukui, unakufa na unakufa kweli. Na natoa mfano mwingine ili watu wajinga waelewe na watu wenye ufahamu waelewe, waseme Sheikh anachokizungumza. Hata mimi pia nakosea eh?
Ndio.
Sipati yote. Pale Ngorongoro pale si kuna wanyama.
Ndio.
Ile mbuga ya nani?
Ya Mwenyezi Mungu mwenyewe.
Wewe ukienda pale ukipiga swala si unapigwa risasi?
Ndio.
Si kuna askari mule?
Ndio.
Wewe unampiga mtu risasi huyu mnyama wa kwako?
Hapana.
Unapigwa risasi na unakufa na uenda ukafungwa.
Ndio.
Serikali ina mangapi ndugu yangu wewe?
Ndio.
Sawa? Hii ya kwetu tena unapigwa risasi kweli kweli, risasi yao mikubwa unakufa. Lakini wao si yao. Ya nani?
Ya Mwenyezi Mungu.
Sasa wewe unaweza ukaenda kuishtaki serikali kwamba kwa nini mnawaua watu?
Hapana. Na wanatunga kabisa na sheria kwamba huruhusiwi.
Haya, ili upate nyama pale Ngorongoro sharti ufanyeje?
Vibali vya serikali.
Ndo maana ya majini. Kwa hiyo baada ya hapo kusema neno hilo siwezi kutoa, nishatoa falsafa yako, ushaelewa hapo.
Okay. Okay.
Ili upate pesa kuna njia zifanyike ndo unapata. Mojawapo vitu wanavyovihitaji majini upate pesa, Umeniona mimi Sheikh Hija, mimi kununua siwezi.
Ndio. Okay.
Sawa sawa. Mimi kununua moja, nakutajia kitu moja katika vitu.
Sawa sawa. Uwezi.
Kuna unga huo, siutaji jina, unapatikana Mombasa store, Mombasa Kenya kule.
Ndio.
Ule unga ukiuziwa bei rahisi kabisa, milioni 2, milioni 3, na kawaida tu.
Okay.
Haya, shekhe kakwambia kwa jini huyo unayemtaka nataka unga huo wa milioni 10, unaweza?
Hapana.
Ndo maana mimi siwezi kumiliki pesa za majini, sina uwezo wa kununua yale matakataka yao.
Okay.
Sasa wewe ukija mwandishi, mimi nawataka, mimi nakuuliza maswali, wewe bwana una pesa?
Okay.
Umepaelewa vizuri?
Hapa nimekuelewa.
Sio mimi tu. Mashehe wote Tanzania ukiwaendea watakwambia inawezekana, lakini we uwezi. Sio uwezi vipi? Uwezi we masikini. Endelea kuuza miogo ya kukaanga.
Okay.
Sasa wewe una 500,000, sasa mwingine sasa kwa ana njaa na hela anataka lete.
Okay.
Sawa sawa eh?
Ndio, kumbe muongo.
Ndio basi kufanyeje? Basi na nini? Wewe bwana unawekewa viroba vya unga ndani, inaenda kwa, umeelewa vizuri?
Okay.
Lakini kila kitu kina sharti. Ardhi ya Mungu, mbingu ya Mungu, mifugo hiyo polini humo. Tena tumeambiwa tule nyama, lakini kila siku tutakula nyama ya ng'ombe, swala hatuli, hatuwezi. Ili uweze uwe na risiti, uende si kwa mkuu wa wilaya, si kwa mkuu wa nani, upewe kibali, unaenda na huyo gemu unapiga. Si unaona umepata?
Ndio.
Lakini vinamilikiwa. Tena nakupa utaratibu, bwana, ukija leo usije tena.
Okay.
Na sharti letu kitaka kuja fata hivi, toa gharama hii. Lakini kwa nini wamekuwa wale? Watapiga ovyo.
Okay.
Huyu atapiga, huyu atapiga, huyu atapiga, wataisha. Ndio maana na kule ujini na wale majini ndio wako vile vile.
Okay.
Sawa sawa. Kwa hiyo hiyo ni miujiza. Jini anaweza kutoka hapa kwenda China, jini anaweza kutoka hapa kwenda Japani, anaweza kufanya chochote. Sharti na wewe uwe karibu na Mungu na ufanye. Shekhe, majini wanapenda haki.
Okay.
Kwa hiyo kuna na mashetani. Naam shekhe.
Sawa, shehe wangu, tulikuwa tunaongelea hilo la majini. Mimi nitaka uniambie katika scenario fulani imewahi kutokea labda ukakutana hata na jini au ukakutana na mtu kama huyu sio mtu niliyekutana naye ni jini, au umewahi kumuita jini?
Shehe, mimi hayo mambo siyasemi sana hapa kwa sababu mimi nilikataa kusema sema kwenye mamidia miaka mingi kwa sababu automatically mimi ni kazi yangu kusomesha
Ndio. Mwalimu wa madrasa.
basi na uimamu.
Okay. Okay.
Lakini miaka mingi mimi nafanya kazi ya dua, ila nafanya hivi, shehe na dua yangu njoo nafanya dua. Lakini shehe wangu mimi hayo mambo mimi nishakutana nao sana.
Okay.
Nitoe mfano.
Ndio.
Siku moja tunarudi maulidini usiku na wanafunzi wangu, siku za nyuma kidogo.
Ndio.
Tunarudi na sio mbali, tulitoka Mbezi bali.
Ndio.
Tunatembea na mguu usiku sisi. Tunatoka ziarani tunarudi madrasani.
Okay.
Tulikuja tukafika sehemu nikaambia watoto hebu simameni. Wakasimama. Waliposimama tukakaa kama dakika 10, nikaambia twendeni. Kufika kule mbele wakaniuliza nini, nikaambia kuna kiumbe kilikuwa kinapita kimebeba mikuki. Maana yake tungeingia kichwa kichwa ingetuchoma.
Okay.
Sawa sawa.
Ndio.
Hivyo. Na mimi nilishawahi kufatana na shekhe wangu mmoja, tumeenda sehemu tukaenda kufanya dua kijijini huko.
Ndio.
Akanambia, msikae huku, kaeni huku. Kaeni huku, huku msikae huku kuna majini, kaeni huku.
Okay.
Miaka hiyo sasa sisi wanafunzi, sisi mbona hatuwaoni?
Okay.
Tukamaliza akasema basi inshallah tondokeni. Nini? Ile inaitwa kurubu la arifina sasa yale. Mioyo ina, yani taaluma, yale ni mambo ya kitaaluma. Unaona vizuri?
Ndio.
Hivi mtu aliyokuwa daktari mkubwa pale Aga Khan akiandika mwandiko wake na mtu anayefanya kazi kuuza machungwa, miandiko anaielewa?
Hapana.
Mimi sielewi ile.
Ndio.
Lakini wenyewe madaktari kwa madaktari kupelekea, hii ni tetracycline nimpe.
Okay.
Umepaelewa vizuri hapo?
Hapa nimepaelewa.
Ndio mambo yale yalivyo.
Okay. Sawa.
Sawa.
Ndio.
Kwa hiyo mimi nishakutana nao dukani wakati nanunua perfume, nishakutana naye Zanzibari mwanamke, nishakutana naye hapa hapa msikitini, tulikaa pale tukaja tukafanya dua hizo, lakini ni jini anakuja kwa maumbile ya mtu, nishakutana nao.
Kuna ambaye labda umewahi kuongea na umewahi kuwauliza lolote labda?
Majini wana tabia, unaongea naye nini?
Okay.
Sawa, unaongea naye sio kila kitu unaongea na mwingine anakusalimia.
Ni.
Lakini hapo nilipokutana naye huyo alokuja huyo, nilitoa iko kisa katika media, sijui ya Bwana Maxi, alikuja kama mtu.
Okay.
Nikaongea naye, akataka dua, tukafanya, akanipa pesa, akaondoka mpaka leo.
Jini anataka dua ya nini sasa dua?
Shekhe, majini na wao si wanamtegemea Mwenyezi Mungu wale.
Okay.
Sawa,
Sinaona kama wana uwezo sana.
Yupo shekhe, kwani akiwa na uwezo, mtu akiwa na uwezo aumwe? Yupo shekhe mmoja ameshafariki, alikuwa anatibu majini. Yeye wale majini yenyewe yeye ndo anatibu.
Okay, wakiumwa.
Sawa sawa eh?
Okay.
Sawa.
Ndio.
Yeye ndo anafanyaje?
Anawatibu.
Ile ni formula, yani Mwenyezi Mungu ndivyo alivyo, anagawa yale mambo. Huyu anampa hiki, huyu mwingine anampa kusomesha tu, mwingine anampa hiki, mwingine hawezi kukupa yote. Umeona vizuri eh? Ndivyo inavyokuwa.
Okay.
Naam.
Sawa, sasa tunaonaga hili swala lingine la watu kuteswa na majini. Yaani mtu anakuta anateseka na kuja kwa shehe, shehe bwana naomba unisaidie, nina shida na majini nataka yatolewe. Kwa nini watu sasa basi wanayakimbiaga majini? Yaani huwa hawayataki. Mtu anakuambia labda nyumba yako ina majini, watu wanaenda kufanya dua majini yaondoke. Kwa nini hawayataki majini wakati majini yanaonaga wengi ndo kama hivyo, nakuta mara amekuletea pesa, amefanya nini, ameleta vitu vya faida.
Mtiririko. Majini wanaofanya kazi ya kuwaingia watu hivi na vile, wengi wanakuwa mashetani.
Okay.
Wale waliomwasi Mungu.
Mungu. Okay.
Unakaa kwenye mwili, unamkuta mtu anaumwa meno tu, haya maradhi mengi. Na mimi kuna madada walikujaga hapa nyumbani kwangu,
Ndio.
nikawatolea somo. Jamani, msione watu wengi wako hospitalini wale wanaumwa pressure, sio kweli. Kwa nini? Mtu atapokula kwake shida, maisha yake tabu.
Ndio.
Pressure huyu anamiliki milioni ngapi? Pressure leo iko 600, kesho 300, kesho 10, kesho 500. Sio, huyo ni jini. Jini shehe, Mungu alivyowaumba mashetani wanaingia kwenye mwili, wanatembea kwenye mishipa ya damu kama inavyotembea damu.
Okay.
Kwa hiyo jini ana uwezo wa kukutia. Na watu wenye, sasa hivi mimi nakupa watu wenye ukimwi wengi majini yale.
Okay.
Sawa.
Okay.
Nilikwenda Bagamoyo mimi kwenda kufanya dua mwaka jana.
Ndio.
Tumefanya dua, yule dada akapandisha. Alipopandisha lile shetani likaja. Alipokuja nikamwambia, wewe huyu mbona anaumwa kila kukicha? Maana anaumwa, ana mabalanga, anavyo.
Ndio.
Akasema mimi nimetumwa na mtu. Huyo alikuwa binti huyo. Huyo alikataa kuolewa, kwa hiyo yule aliyomkataa akamtandika chuma. Mimi ndo nimetumwa na huyo bwana. Huu mwili huyu mzima, huu mnaona, mimi ndo ninatia maradhi ya ukimwi.
Okay.
Sawa sawa bwana.
Ndio.
Mimi ndo nimetia meno, sijui nywele, nafanya mimi.
Maradhi ya ukimwi.
Sasa mimi nikamuuliza, wewe ukishafanya hivyo unapata nini? Sema mimi furaha yangu tu nimetumwa. Unaona shetani alivyokuwa mjinga? Umeona?
Eh.
Basi toka. Sema mimi sitoki mpaka nipate zawadi. Ipi? Kuku. Nikamwambia hapa zawadi hiyo hakuna. Hapa unatoka kwa uwezo wa Bwana Mungu. Kwa hiyo pakasomwa hapa, kasomwa hapa, kasomwa, tukachukua Qur'ani, unaona, tukasomea kwenye maji na dawa zingine tukanunua. Walillahi alhamdu, mimi nilihudhuria ndo nikawa shekhe wake siku ya ndoa, alipata mume mwingine. Nimekwenda kuozesha mimi, na mimi ndo nilipeleka madrasa kwenda kusherehekea.
Okay.
Sawa? Kwa hiyo mashetani ni viumbe waliomwasi Mungu.
Okay.
Wanatia maradhi, wanafanya. Lakini jini kama jini hafanyi hayo. Si kama mimi na wewe. Hivi mimi naweza kutoka hapa kwenda kumfanyia mtu ubaya?
Hapana.
Lakini mtu akishakuwa mtu mbaya shetani anakwenda.
Anafanya tu.
Sawa sawa, eh?
Eh.
Yaani ndo falsafa yake iko hivyo. Sasa ukisikia nyumba ikaliki na majini, wale mashetani. Kwa sababu majini wanafanya hivyo.
Okay.
Jini ukiwa panasoma Qur'ani naye anasoma, anahubiriwa Mungu naye anafanya, anatoa sadaka, watu anatoa sadaka naye anatoa, wanafanya mema naye anafanya. Sawa, eh? Hatuwaoni tu. Lakini majini wanakwenda Maka, wako kwenye makanisa, kwenye misikiti, kila kwenye nyumba wapo, ila wema. Nyumba ikiwa inalia, na leo natoa jambo hapa. Watu wakikasirika na wakasirika, kwa sababu hii ni dini. Tumekatazwa sisi katika majumba kulialia miziki kila muda.
Okay.
Kulialia mara pembe la ng'ombe, mara mzee Yusufu, mara misingeli, mitakataka gani, mashetani wanakaa.
Mziki. Okay.
Sawa, eh? Nisiende sana huko, lakini mziki asili yake ni ushetani.
Okay.
Kataa kubali hiyo.
Okay.
Ndio maana wanamziki wote wana Mungu wao.
Labda wale wenye, kuna wanamuziki wanamjua Mwenyezi Mungu aliyowaumba, lakini wanamuziki wengi asili yao wana Mungu wao, na nyimbo zingi za muziki ukizisikiliza zinamtakasa Mungu zile, mitusi, kumkanyaga Mungu.
Hapana.
Kuna mwanamuziki mmoja anaitwa Shaggy, unamjua?
Ndio.
Unamfahamu yule bwana?
Shaggy, yes.
Unamfahamu yule?
Sana.
Unajua maana ya Shaggy? Mimi kidogo Kiingereza nafahamu ila sitaki.
Hapana.
Shaggy ni mtu mchafu.
Okay.
Shaggy, wakati anasoma yule bwana mdogo alikuwa mchafu, Shaggy, na jina lake akawa nalo hilo hilo. Nyimbo zake anazoziimba, moja wapo anasema Mungu ana maumbile ya kike.
God is a woman.
Unaifahamu ile?
Okay.
Unafahamu ile?
Yes, nimewahi kusikia.
Sawa. Mwingine yule Snoop Dogg.
Ndio.
Sawa.
Ndio.
Mwingine Jay-Z, wana Mungu wao kabisa, na unamjua, nisimtaje hapa. Tusiende huko, wale ni mashetani. Kwa hiyo unapoimba mziki unamsupport nani?
Shetani.
Ndio maana una mipesa.
Okay.
Sawa sawa, eh?
Ndio.
Lakini nyumba ilikuwa inalia mziki, mara pembe la ng'ombe, mara Snoop Dogg, mara reggae, mara takataka gani nini. Mashetani wanajaa mule ndani.
Kuna kitu kinanishangazaga hapa tukiongeaga hivyo, kwa sababu tunasema vyote vijazavyo ulimwengu ni mali ya Mungu. Kwa nini sasa Mungu anawapendeleaga hao wanaofanya ubaya zaidi kuliko hata wanaofanya wema?
Kuna dini na dunia. Kuna dini.
Na dunia.
Sisi Mungu ametuambia inna hadainahu sabila. Mimi nimemuumba mwanadamu, nimemwekea njia hizi, imma shakiran wa imma kafura.
Mbili.
Idha anishukuru mimi afanyia kwangu, imma kafura au akufuru, apate mimali kwa njia ya ushetani, kwa sababu wako mashetani wanamiliki mali na mashetani wengi ndio wenye mali.
Okay.
Sawa. Inna atadna lilkafirina sa'ira, atadna lilkafirina. Lakini hawa watu waliofanya mambo mabaya nimewaandalia moto, ndo wa mashetani. Lakini shakiran, ushukuru kwamba alhamdulillah bwana Mwenyezi Mungu mimi atanipa, ngoja nifanyie kwake, utapata.
Okay.
Sawa sawa, eh?
Ndio.
Unachelewa, lakini kwa sababu Mungu anapenda kheri anakupa vizuri. Unaweza ukapewa kidogo lakini kikawa kina amani. Lakini unaweza ukawa mengi ndo yale una raha. Utaweka nje huko, unaweka wanajeshi, walinzi, umeme, mimbwa, Wamasai, bunduki na watu wanakuibia. Sawa, eh?
Ndio.
Sawa sawa. Kwa hiyo nyumba ikiwa pana ana watu wanahubiri mule mambo ya Mungu, wanafanya dua, wanaimba kasida, wanamtaja Mungu, wanafanya mambo na wanakaa majini wazuri pia. Wanajistiri. Sawa sawa, eh?
Ndio.
Hivyo.
Okay. Sawa, tuame huko tumalizie na ile hapa kuhusiana na turudi kwenye miujiza. Siku hizi wewe unajua unafuatilia, unajua baadhi ya miujiza unaisikia. Kwa mfano kuna muujiza huu hapa ulitokea hapa katikati kutoka kanisani, umekuwa maarufu sana, muujiza wa gesi, kwamba kuna bwana mmoja yeye gesi iliishiwa, aliishiwa gesi akapuliza. Na kwa baadaye kwa maelezo yake ni kwamba alimuomba Mwenyezi Mungu akapuliza gesi, gesi ikaja na akawa na uwezo wa kupika.
Wewe ulikuwepo?
Sikuwepo.
Sasa hata mimi sikuwepo.
Ndio.
Ukaribu wake na Mungu mimi siujui.
Ndio.
Sawa sawa.
Kabisa.
Siwezi kusema muongo, nitankosea adabu. Yule ni kiongozi. Yule kama kafanya yeye na ukaribu wake na Mungu, anajua Mungu. Miujiza ni siri baina ya mtu na sijui.
Mungu.
Kama hakufanya katafuta kiki watu wajae, kashafahamika, pia anajua nani?
Mwenyezi Mungu.
Mungu amekataza sisi kumhadaa. Sawa sawa, eh? Kuna maneno sisi anasema, sahau kidogo, yanasema mmekatazwa nyinyi kufanya hadaa katika dini.
Okay.
Yaani kuadaa dini, kuadaa watu kutumia kitu fulani. Mungu kakataza. Sasa kama alifanya ili apate maji pesa, sikashapata.
Ndio.
Lakini kama alifanya kwa ajili ya Mungu, Mungu atamlipa, wale watu watamfuata kwa niaba ya dini yake. Mimi sikili na sikubali. Sikubali kwa sababu ile ni dini yake, kwa sababu miujiza wanaowafanya wachungaji, kama na yeye yumo, haya, kama kafanya tu kwa ajili ya dini yake, apate watu na nini, apate miji pesa, haya, mimi hayo siyajui.
Okay.
Ndio maana mimi sifuatilii kusema kuna mtu huko anaitwa Mwamposa anamwaga mimaji. Mimi sifuatilii kwa sababu yule bwana ukaribu wake na Mungu mimi siujui. Na inawezekana, ndio maana watu wanajaa, anafanya kweli. Inawezekana yuko karibu na Mungu, Allah wa Rasulu anajua Mungu. Lakini mimi nataja yale ninayoyafahamu tu. Miujiza ipo Yeye kama kafanya kajaza gesi kwa kupuliza baada ya kumuomba Mungu ilijaa kweli, si itakuwa katekeleza ile amri ya Mungu, Mungu kampa karama.
Ndio.
Lakini kama hakufanya, alifanya kwa ajili ya kuwaadaa wale watu wake ili wajae, pia Mungu ataenda kumhukumu, wewe muongopea watu kupitia jina langu mimi. Sawa sawa.
Okay.
Ndugu mwandishi, haya maisha yanapita.
Ndio.
Ukikifanya kitu kifanye kwa ajili ya Mungu. Sawa sawa, eh?
Ndio.
Si nimekuuliza, mimi nafahamiana na watu wengi, nafanya dua kidogo, sio sana, lakini maisha yangu ndo haya. Sawa sawa.
Sawa sawa.
Nakataa mimi nitaenda kuhukumiwa kwa Mungu. Wewe Sheikh Hija, si tulikupa elimu ndogo ndo uliamua wadanganye watu upate miji pesa. Sasa mimi nitaenda kwa sababu hayo, wala akhiratu khairul laka mina, maisha ya akhera ndo mazuri, alafu ni dahali, hakuna kufa huko. Shehe huko kiyama, shehe hakuna kufa tena, wala tena huko ni daima dawama. Shehe maisha ya huko mazuri sana kuliko ya hapa.
Sawa.
Maisha ya huko hakuna kunya kama uelewi hilo. Hakuna kukojoa, hakuna kuumwa, hakuna, na kuna wake wengi wazuri, mahulul aini wanaitwa. Sasa ya nini mimi nimuongope mtu wakati huko kuna maisha matamu kuliko ya hapa? Shehe nikupe kitu hapa duniani, chakula kikubwa kabisa cha thamani hakipo zaidi ya bilioni. Haya ndo nini sasa? Eh?
Kweli.
Mwanadamu fanya utakavyofanya, mbuzi umalizi.
Ndio.
Sawa? Ndio maana mimi umo darasani kwangu ada, tunapolipa ada darasani, mimi mzazi anaweza kukaa miezi 6 hajanipa na wala silalamiki. Kwa sababu Mungu alonipa ile kazi mimi atanipa tu, hata akinipa 10,000. Kwa nini hajui kama mimi nataka gari? Nani? Nataka pesa, niwe na nyumba mzuri, nifanyeje? Anajua. Lakini inawezekana kuwa ule wakati bado. Ndio maana napita kuwaambia Waislamu wenye imani, jamani, mimi shehe nafanya kweli dua, lakini mwenye nguvu anitafutie pesa na mimi nipate japo chakula, nipate gari. Na waomba wale watu wenye imani, kwa sababu Mungu hizi mali amewateremshia watu, watu watoe.
Okay.
Sawa sawa, eh?
Sawa.
Kwa hiyo mimi sijisifu, na sio mimi tu, mashehe wengi. Wewe pita katika maisha, si unawaona mashehe walivyo?
Ndio.
Wanafanya kweli kazi ya Mungu, lakini tazama maisha yao dhaifu, wanaogopa na wanatamani yale maisha ya akhera, na wanaogopa miziki ya makaburini. Kaburini kuna miziki kule hatari sana, hatuiwezi.
Okay.
Mwanadamu anaenda kuulizwa, wewe ulikusanya mali kwa dhuluma vipi? Utaweza kumjibu Mungu wewe? Sasa wakati tunafanya hii miujiza, ufanye kwa ajili ya nani?
Ni Mwenyezi Mungu.
Mungu atakulipa kwa sababu umetengeneza watu imani kweli. Sawa sawa. Mwisho nimalizie, ndugu mwandishi, turudi upande wa kwetu.
Ndio. Ndio.
Kizazi cha sasa hivi, mashehe wasikate tamaa katika kusema maneno ya Mungu, waseme usiku na mchana.
Okay.
Sawa? Wachungaji waseme sana maneno ya Mungu, wasiache, yani ile mikelele wapige kweli, kwa sababu wewe tazama leo wachungaji wanakesha, mashehe wanasema redio zote, twasema misikitini, na madhambi kila siku yanazidi, wanawake wanazidi kwenda uchi. Haya tukiacha
Itakuwa balaa sasa.
hao mashoga ndo sasa hivi na haki zao wamepewa. Sawa?
Ndio.
Kila siku mwenye maukumbi humo mishoga imejazana. Haya tukiacha kusema kabisa itakuwaje?
Itakuwa balaa zaidi.
Eh? Utapeli umezidi. Natoa mfano, namtaja kwa wema. Kushinda jana juzi, mimi kuna bwana mmoja nilikutana naye barabarani.
Ndio.
Sikiliza kisa kizuri, na ninawaambia Watanzania waige mfano wa huyu bwana.
Ndio.
Nilikuwa narudi kutoka katika redio moja inaitwa Africa TV, sijui iko pale ukifika Fire mbele pale kile kituo cha mwendo kasi kinaitwa DTB.
Okay.
Kuna mjengo mrefu pale wa vioo ule. Kule juu ghorofa ya 9 kule kuna redio kule. Mimi niliitwa kule kwenda kusema matatizo, changamoto wanaopata walimu wa madrasa. Nilizitaja nyingi tu. Tuna shida sana walimu wa madrasa. Ziki zimetutawala. Sawa. Wakati narudi nilikuwa natembea barabarani na mguu. Sikiliza hiki kisa.
Ndio.
Natembea na mguu. Ukiwa unarudi mkono wa kushoto hapa kuna kama li supermarket inaitwa, panaitwa Small Hall sijui nini pale. Mkono wa kushoto sijui Small Hall. Yanapaki magari ya kifahari sana.
Okay.
Mimi nikawa napita. Ukiwa unarudi lipo mkono wa kushoto hilo jengo. Kama li supermarket hivi.
Ndio.
Basi wakati natembea ikapiga honi, yani kuna watu wakapiga honi. Sawa, wakawa wananiita. Au mabwana ako kwenye gari moja matata kweli kweli, hali ya anakonda mpya, shehe wangu, vijana tu.
Wakaniita, mimi siwajui na hawana namba zangu, wakaniita zunguka, nikazunguka, wakashusha kioo, wakasema shehe bana, habari yako? Mzuri, salama, kwema, sisi tunakufuatilia sana mtandaoni bwana, Mwenyezi Mungu bwana akutakabalie. Wakaniombea dua wale. Umeona tabia inavyotakiwa? Sisi tuwe tuna tabia ya kuombeana, tuombeane dua, ndo Mungu kataka tuombeane.
Dua.
Wakasema shekhe, unakwenda wapi bwana? Kaambia mimi narudi. Ndo unatembea chini? Walisikitika kweli wale mabwana.
Okay.
Hebu chukua nauli. Unaona wema huo?
Sawa sawa.
Wakanipa nauli. Wakasema shehe, nipigie mimi simu jambo lolote. Bwana, nilishukuru sana. Ukiwa na tatizo nipigie.
Mimi.
Huyo bwana simjui, hanijui. Na namba yangu sio chukua namba, alichukua namba yangu mimi na akapiga hapo hapo na nikasave na tukaongea hapo hapo. Maana yake wapo katika watu wema. Basi wakanipa nauli pale nikaondoka. Siku ya pili kanipigia yeye. Shehe, vipi bwana, habari yako? Salama bwana, nimekutilia hela hapo upate chakula ule mchele na samaki. Unaona wema huo?
Sawa sawa.
Lakini akanambia usiache kumtangaza Mungu.
Sawa sawa.
Umeona iko kisa? Juzi nikamwambia bwana, moja katika matatizo nilokuwa nayo mimi, nataka vitabu vya kusomeshea vya tafsiri. Aliniuliza shilingi ngapi?
Okay.
Nikamwambia, nikamtajia shilingi 10,000. Na kutilia hapo sasa hivi 200,000, sijui 300,000, na kutilia 300,000 na nyingine sadaka. Bana nikaona bwana kuna watu wema ndugu yangu.
Sawa sawa.
Hadi jui sio ndugu yake yule, katazama thamani ya vitu, katazama Mungu, maisha yanapita. Basi juzi naongea naye, mara naenda huku, na unaona tunafanyiana dua. Shekhe, basi umeona wema ule.
Sawa sawa.
Sasa huyo maana yake wakipatikana watu kama hao 10, hii dini inasogea. Sawa sawa vizuri Wale mashehe kidogo wanapata, hakuna kitu kizuri kama chakula.
Sawa. Ndio.
Ili usomeshe mwili upate nguvu ni nini? Chakula.
Okay.
Umeona vizuri Kwa hiyo na mambo kama hayo. Kwa hiyo Watanzania kwa ujumla tutizameni dini, tusiache kusomesha dini. Wazazi somesheni watoto dini wapate maisha mema mbele ya Mungu, tutapata jamii mzuri. Serikali nayo itizame kipande hiki cha dini, watizame kipande hiki, watutizame sisi mashehe, hasa mimi, kila mvuta mwamba ngoma bwana uvutia kwake.
Ndio. Cha dini
Mimi huku nilipo tuko taabani nje huku. Bana watutizame kote. Mashehe wengi maisha yao ndio yako hivyo, na viongozi wengi wa dini wanatembea huko maisha yako dhaifu. Kwa hiyo kila aliyopewa neema na Mungu ataenda kuulizwa neema hii aliipata vipi. Kwa hiyo waitoe kabla hawajakufa, kabla hatujakufa. Matajiri wa Kristo, Waislamu, watu gani tunapita sisi tunaenda kuonana na nani?
na Mwenyezi Mungu.
Marais, mawaziri, wabunge, watu gani? Watoe mali zao kwa ajili ya dini. Mwenyezi Mungu atutakabalie inshallah taala.
Sawa kabisa Sheikh, tumekuwa na kipindi kizuri sana leo. Tumekuwa na elimu, tumekuwa na insights ambazo zimetufunua, tumeelewa zaidi, tumepata visa, tumejifunza nafikiria. Labda tuage tu watazamaji, kama tuwapa na mawasiliano tumalize.
Mimi mawasiliano yangu ni 0719 24 9994, 0719 24 9994, Sheikh Hija Ngea.
Sawa sawa. Kama tembelea channel yetu kwa mara ya kwanza, tafadhali subscribe leo kwa kwanza kupata kila video tunayokuwekea. Asante.